Mita bendi ya 103.9 inaitwa Mmust FM, the station where you turn with the world.
Asante.
Siku ya leo sisi tumependezwa sana, unajua tukitembelewa na wageni, na kwanza kama ni wiki ya Eid. Sijui wewe kama umejaribu, uko na rafiki Madam Grace, uko na rafiki Muislamu
Yes.
Ah, niko nao.
amekualika sherehe ukule pilau na biriani ama vipi?
Niko nao lakini sijaalikwa.
Okay, bado hawajamwalika?
Hajanialika.
Vipi, labda we Bwize umealikwa?
Unajua mimi sijaalikwa, lakini sasa kama sijaalikwa itabidi sasa mimi kama mimi Grace pia hajaalikwa,
Mm.
Yes.
itabidi sasa tujialike si wenyewe.
Okay, kwa mpigo.
Kwa mpigo tunaweza amua tukaamua tukatengeneza aid yetu si wenyewe. Ushaona?
Inapendeza tena zaidi hivyo. Karibu sana Madam Grace.
Asante.
Vile unaweza mweleza msikilizaji wetu labda we ni nani na mbona umetutembelea siku ya leo ndani ya mita bendi ya 103.9.
Kwa majina naitwa Grace Andika na huwa naigiza kwa kipindi cha Maranduha ambacho kinaonyesha katika Luhya TV every Monday saa 1:30.
Ndio. Yes. Yes.
Ya mimi hutoka tu hapa Kakamega ya na mimi ni Mwanga.
Alright.
Ya, ya.
Asante zaidi. So umesikia msikilizaji wetu anasema
Na sio msikilizaji, ni actress.
mgeni wetu.
Yes. Unajua msikilizaji hajaongea, msikilizaji hajatoa maoni yake bado.
Wonderful. Yes.
Kuna wale wanajiuliza Grace kipindi cha Maranduka. Kama mimi najua kipindi cha Maranduka, lakini sijui kama unaitwa Grace.
Ndio.
Jina la kuact ni Grace ama is that your real name?
Yes.
My acting name
Yes.
Ndio.
naitwa Andika.
Andika.
Yeah, but my real name is Grace Andika.
Grace Andika.
Yeah, nilitumia jina la babangu ya katika acting.
Yes. Na when did you start this acting? Kwa sababu kuna watu wanazaliwa tu wameanza kuact tayari.
Ndio, ama ulijuaje kwamba naona pamoja na Masi Mikali wanaungana nasi kwenye live. Ulijuaje ya kwamba unaweza act ama mtu ndiye alikueleza?
Kuact nayo mtu unajua tu kuact. For example, ukiwa mdogo ya maybe unataka kitu fulani na unajua mzazi hawezi kupatia, unaweza act unalia ama umehuzunika, ilhali kwa roho yako unataka kitu fulani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
So acting, everybody is born with acting.
Siku Yes.
But kuna wale ambao wanapendezwa na hiyo acting, baadaye wanakuwa na wanaiweka kama life yao.
Ndio. Okay.
Yeah, but acting, for real acting, nimeact shuleni.
Ndio.
I remember my school, Emaungu Primary School.
Yes.
Yeah, I was a singer.
Yes.
I was a football player.
Ndio.
Also, I was acting.
Wow.
Yeah, so I like acting since I was young. I remember I was in class 4.
Ndio.
Na pia nilikuwa naambia babangu about acting.
Yes.
Even in churches I was acting.
Yes.
Na nakusupport.
Yes.
Yeah, in reconciliation. Hata yeye amesupport mpaka vile nimefika hapa.
Yes.
Pia hunitia roho my father. That's why I used his name. He really supports me.
Yes.
Na pia huwa ananiambia usijali mwanangu, siku moja utafaulu.
Ningependa nikuulize aje Madam Andika.
Yeah.
Unajua msikilizaji wetu labda leo ndiye anakusikiza kwa mara yake ya kwanza. Sijui kama unaweza act tu hata kama ni kidogo. Sijui kama uta act kama unalia, unajua hiyo ndio napenda. Nikiona mtu analia, Bwize. Kwa kipindi nikiona mtu analia na ni uongo, najua kitu haikufanyika lakini analia machozi.
Yes.
Sijui wewe ungependa kuaktia nini msikilizaji wetu anayekusikiza asubuhi ya leo, kwa sababu labda ndio mara yako ya kwanza kukutana na yeye. Na kuanzia leo ndio mtabuild the relationship. Labda kama mwanasiasa, labda kama mwimbi, any character that you can choose.
Ya kulingana na msimu huu, watu wengi wanataka kura
Yes. Ndio.
Yes.
na watu wengi wanataka kusimama kuwa president, others MC, MP.
Yes. Yeah. Ndio.
So mi naweza act as a woman rep like ama MCA.
Ndio. Yes.
Naweza ambia Wakenya, saa hii mimi ni mtu wenyu na nimezaliwa hapa na nyinyi wote mnanijua na nimelelewa hapa pia.
Let's go. Yes.
Unajua kwamba mi ni mtu ambaye napenda kuendelea, napenda bidii na pia napenda watoto wasome.
Ndio.
Naona mkihangaika huku na huku, lakini raundi hii nimesimama na nyinyi na nataka hii mahangaiko yaishe.
Wow.
Wale ambao hawana maji, nitawaletea maji mpaka kwa nyumba.
Yes.
Wale ambao hawana barabara, nitawatengenezea barabara.
Yes. Ndio.
Bora tu mnipatie kura na mnipitishe katika debe, na nitakuwa na nyinyi na sitawacha.
Wow.
Sasa huyo ni women rep wa kaunti gani?
Huyo ana That's very, very, unajua hizo ndo vitu ambazo
Yeah, nataka kusimamia Kakamega County.
Yes.
tunapewa fake promises sometimes, wanatudanganya mnaenda kula pesa.
Ndio. Ni kweli.
Mimi ningependa kujua when did you ulifikaje Marandukha, kwa sababu imekuwa hard sana mtu kufikia kuchukuliwa kuact na unaonyeshwa kwenye television.
Yes. Ndio, ni kweli. Yes. In a TV station. Yes.
Yes.
Sure.
By the way, I can say that it was funny, or I can say ilikuwa tu yani inaweza kuwa ajali. Unajua kuna ajali mbaya na ajali mzuri.
Ndio.
So ilikuwa ajali mzuri kwangu.
Yes.
I remember nilikuwa na father kwa nyumba na ilikuwa daytime. So I switched on Luhya TV and it was the first time to know there is Luhya TV.
Yes. Ndio.
So vile nilifungua Luhya TV nikaona kipindi cha Marandukha and nikaona namba imeandikwa pale.
Yes.
So niliandika hiyo namba mara ya kwanza, but I wrote it wrong.
Yes. Ndio.
Aya, ya pili nikapiga inaenda kwa wrong number. So my daughter, she's Blessing Mkoya Nyikuli.
Yes.
I told her nimeandika namba but hii namba iko wrong. Nikamwambia hebu enda kwa Luhya TV utapata hiyo namba uniandikie.
Aha.
So unajua hiyo ilikuwa inakuja mara kwa mara, ilikuwa inakuja na time yake.
Yes.
My daughter alikaa from morning mpaka evening akingoja hiyo namba.
Ndio. Yes.
But baadaye akaniandikia hiyo namba.
Ndio.
Nikacall, vile nilicall nikawaambia I'm really want to join you.
Yes. Ndio.
But hawakurespond ile haraka because maybe they knew I'm joking ama yeah, I'm making fun of them.
Yes. All right.
So akakaa muda akaniambia nitakupigia jioni because sikujua ni nani na sikumuuliza ni nani because mimi nilikuwa nataka tu bora nikuwe joined.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Akaniambia hapana, nitakupigia jioni. Nikangoja, hakupiga. Sikukata tamaa, mimi mwenyewe nikampigia.
Yes.
Nikamwambia naomba kama kuna nafasi mnipatie nafasi hiyo. I'm willing to join you. I will do my best.
Yes.
Akaniambia sawa, nitakupigia.
Ndio.
He did not call me.
Yes.
Nika wait one month, ikaisha. Nikasema hapana, wacha tu ni call. Na huku father ananiambia usijali, mmeongea naye amechukua simu. Nikasema lakini usijali, maybe ako na shughuli nyingi ama hajaamini kama unataka kujoin them.
Yes. Ndio.
So nikapiga tena. Vile nilipiga akaniambia atanipigia.
Yes.
Ikafika pale nikasema wa, maybe hii si ndoto yangu. Nikatulia, nikakaa, nikasema Mungu unifungulie njia pale pengine.
Yes.
Aha.
I remember it was March 7, March 17 hii mwaka, yeah, huu mwaka.
Huu mwaka.
And nilikuwa nyumbani, akanitumia tu message in WhatsApp. Kwanza nilimpigia, akaniambia uko wapi?
Yes.
Akaniambia niko center, uko wapi? Nikamwambia mimi niko center. Aya, akaniambia we kuja hapa barabarani kuna shoot, naenda kutake shoot, twende na wewe kama za jiunga. Nikamuuliza, wanalipisha ngapi? Akaniambia hapana, we kuja, we bora ukuje.
Yes.
By the way, hiyo wakati sikuenda, nikazunguka tu hapa, nilikuwa na issue ABCD. Nikatulia kwanza, nikakaa. Akapiga simu, akapiga simu, nilikuwa mteja to communicate.
Yes.
Sasa ikafika wakati nikafika center, nikapigia simu nikamwambia niko center.
Yes.
Akaniambia hata kama unanipigia umeenda center, mimi nishatoka.
Nishatoka.
Akaniambia sawa. Nikamwambia sawa, nikamwambia sasa nitakufikaje? Nikamwambia hapana, chukua gari ukuje pale fulani fulani, alafu nitatuma mtu akuchukue.
Yes. Ndio. Yes.
By the way, hiyo siku ilifanyika hivyo, nikampigia simu, nikafika pale, akatuma mtu akanichukua.
And that's your success ilianzia hapo.
Yeah, that was Olungo the
Wow.
The Great.
Great.
Olungo yule mmoja ambaye anapiga picha, ana shoot video,
Yeah. Yeah, Olungo the Great.
Anafanya production.
anafanya production.
Yeah.
Sijui kama umemsikia Olungo the Boy Child Ambassador.
I say Olungo namfahamu tena zaidi.
Is one of the producers wenye anatokea Western.
Yes.
Is making great moves in the industry. Tunashukuru sana, tuna appreciate the support. Msikilizaji, kumbuka uko ndani ya 103.9 na huyu hapa ni Grace anakuambia story yake vile amefika hadi saizi is one of the best actors.
Super duper. Such a motivation, yes.
Ni actors ambao naona saizi kwenye media watu wanamfollow sana. Sijui kama pia wewe umemfollow tayari Boy Child ya 103.9.
Sana zaidi. Ndio maana tumemleta ndani ya Mitabendi ndio hata asijulikane na Kenya mzima, na wewe uko maeneo ya center na umjui.
Yes. Kweli kabisa.
Uanze kusema unajua juzi wakati results zilitoka za KCSE, wakati huyu jamaa alitangulia anaitwa Wafula, kila mtu alisema ni relative, ni anko yake, na hajaimpea hata shilingi 50.
Yes. Wanataka ku nini?
Acha mix kiasi. Olungo, sasa utaingilia wapi? Kuja ukae twende.